So ndani ya Pwani Insights burudani leo nakutana na Timatsi. So nikwambieje, kaa mkao wa kula uweze kuandamana nami mwanzo hadi tamati. So swala la kwanza lenye ambalo naomba kuuliza ni uweze kunipatia tu mtazamo wako wa sanaa ya pwani.
Ya sanaa ya pwani ni kama venye unaiona, iko na changamoto, yani changamoto nyingi sana imebeba, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hata wanao trend yani ni wale wasanii ambao wanachanganyikana na matiktoka sana kama mimi venye nafanya, lakini yule wa straight kila siku mziki unaona, yani kama hakuna wasanii Coast, unajua, na wapo, lakini sasa hawa yani tuseme yani unajua ni kama hakuna kitu yani, unajua wanachofanya ma studio, na kila siku wasanii wako studio nini na nini, lakini yani hawa mashabiki yani ni kama wamewaacha, unaona eh. I mean,
So kumaanisha unajaribu kusema kwamba mashabiki wengi wameshatoka tuseme kufuata tuseme wasanii wa mziki, wanafuata wale wenye wanatengeneza maudhui sasa.
Ya, ukweli kabisa, yule ambaye anaonekana kila siku image, haimaanishi unafanya mziki ama tiktokers. Hata ukiangalia sana hapa Coast, ma tiktoker ndo wako juu sana, wako na namba hata kushinda wale wasanii ambao wamebezi mziki peke yake, unajua. Hicho ndo kitu ambacho naweza sema hapa kipo hapa Mombasa, yeah.
Okay. Kutokana na chenye umeshasema kinanipa hili swali lenye tuseme ambalo nimekuwa nikijiuliza sana kwa muda mrefu. Wewe hauposti nyimbo kila siku, lakini kila siku umeshakuwa ukitrend sana. Una trend si kwa TikTok, si kwa Facebook, yani una trend tu tuseme across all social media platforms. Strategy yako ni gani labda?
Unajua mimi nimekaa sana kwa jamii, yani as in, image yangu iko kwa jamii na haiwezi kutoka kwa sababu mi nawapatia kila kitu ambacho wanataka. Naweza amka nikafikiria nitafanyaje mimi leo? Wacha niingie studio ni record ama wacha niende location nikashoot, unajua. Kwa sababu najua hii ni season ya watu wanataka nini. Kama saa hii hata ukafanya ngoma bro ni kazi bure kwa sababu kuna maandamano, unaona. So utawapatia song lakini utachukua muda sana kupush mpaka maandamano atulie ndo ngoma yako isikizwe. So kwa sasa unaona sipost sana ngoma, lakini sasa niko na matukio kila siku. Wanaona image yangu haipotei kwa macho yako. Hiyo ndo kitu ambacho na huwa nafikiria sana, naumiza akili, najua washabiki yangu wanataka nini.
Wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini kila siku Timatsi anaposti tuseme picha za mademu wanawake kila wakati, mara umeshambeba mgongoni, mara umeshambeba huku, mara umeshamweka yeye nini nini sababu?
Yo, unajua mimi sio mwana hip hop. Unajua mwana hip hop ndo hawapendwi na madem, au sio? Mwana hip hop, lakini mimi nyota yangu iko kwa wanawake. Alafu isitoshe wale ndo mama zetu, alafu kazi yangu huwa nafanya nao. So nyingi sana huwa nakaa sana muda mrefu kwa wasichana, au sio? Yeah.
Labda tuambie kabisa, labda tuseme uliona ni kati ya tuseme zile strategy zenye ambazo zinakusaidia kukupush.
Hiyo pia ipo, lakini sasa kwa ni kazi yangu inaonekana, au sio? Na wale pia wanafata mtu ambao wanamuona, hawezi kumfata Charo na hawamjui, au sio? So kile kitu ambacho nafanya mimi wanakipenda, na wengi wananiambia mimi nataka kufanya hivi vipi, nawaambia njoo location to shoot, au sio? Wanajua kabisa pia wakishoot na mimi hata kama ni followers watagain, kama ni vitu vidogo vidogo atapata, au sio? Lakini ujue ile ndo kazi yangu. Kwa hivyo kazi yangu ni kuwa kule, au sio? Yeah.
Tuseme katika muktadha mzima wa uundaji maudhui, vipi maisha ya pwani yameathiri vipi ama yamechangia vipi katika ubunifu wako wa kutengeneza maudhui?
Okay, asante sana kuniuliza hilo swali bwana Presenter Mbogo. Maudhui ya pwani yamechangia sana hata uhalisia wa mavazi tunavaa, vyakula. Ndio maanake hata tukienda location utaona tunakula hata kama ni vile vizora, au sio, mboga mboga hizi, mchicha, au sio, kikosho, au sio. So umechangia pakubwa sana mvuto wa hapa kwetu pwani, yani inakaa kama halisia. Yep.
Labda changamoto na fursa zenye zipo kwa nyinyi wana content creators ni zipi?
Okay, changamoto ni pesa, au sio? Kwa sababu utaenda location, nyumbani kwa watu, ukifika pale ukimaliza kushoot lazima umcheki, au sio? Na huwezi kwenda mahali kwa boma la mtu eti ukashoot kama ni kwenu zi. Lazima kuna kuomba, kuna transport kama hivi tuweza panga siku tuende kama Marereni huko Malindi, ama tuseme tuende Ukunda, ujue hiyo kuna transport, kuna vyakula pia. So hiyo ndo changamoto, lakini I mean tunapambana nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunafanikisha. Yeah.
Na fursa zilizopo labda?
Zipo, kwa sababu kama ingekuwa hazipo basi I mean hatungefika mahali ambapo tupo kwa sasa. So fursa nyingi zipo, na huwa sana sana sisi wenyewe tunajichangia sisi kwa sisi. Sisi ambao kama hao ambao huwa nafanya nao tunajichangia, tunaenda location, tuna shoot, tukimaliza mwenye tuna edit then tuna post. Yeah.
Okay. Okay, so katika usambazaji hamjategemea maredio ama vyombo vya habari?
Kwa sababu sisi wenyewe tuko na namba, au sio? Kama followers niko naona wengi, wenzangu pia na shoot nao wako na mafollowers. So hata wa radio presenter ndio wanatufuata sisi. Kwa sababu I mean wakiniita mimi watu wengi sana watasikiza radio, unaona? So siwezi, kwa sababu hata ukicheki hivyo vituo vya radio, hizo namba zao ni kidogo sana kwangu mimi. Unaona? So kama mtu mwenye laki napiga kama mamilioni views, sasa wewe nikija hapo kwa radio sasa hata nini ije, kwa sababu ni kumarket wewe mwenye radio.
Hallelujah.
Yeah.
Okay, so neno lako la mwisho kwa yule kijana.
Mwisho bro, sijafariki. Neno langu la kutunaga.
Yeah,
Tunaagana, tunaachana hizi.
Okay.
Au sio? Neno langu la kumwambia buka na wangependa sana kushoot vitu kama hivyo huwa tufanya.
wenye ambao wanaibuka labda
Mimi naweza sema, yani naweza waambia hivi, kazi ni kazi, na ule ujinga wenye tunafanya ndio kazi kubwa sana kwa sasa. Unaona? So usichague kazi, na pia una focus na kile kitu ambacho unakipenda. As in, hata kama babako hakipendi lakini wewe unakipenda, focus na hicho. Jua Mwenyezi Mungu amekuweka hapo. Kama ni ball basi cheza sana, kama ni usanii imba, kama ni dance we dance, au sio? Huwezi jua kesho yake. Yeah.
It's okay. Wow, so mpaka wakati mwingine, lakini before niende nataka maybe kitu cha kuchekesha. Unajua ni mchekeshaji, nataka uongee kitu chenye ambacho kitawachekesha wale watazamaji. Kitu chenye ambacho watakufikiria mwezi mzima.
Okay. Aya ya kudzacha kudzangala kawaida heda wasenzi umbwa kine kawaida. Unaona mugiria originality, mugiria makidanga, au sio? So mi nawapenda, nendeni kwa Presenter Mbogo, msubscribe, muende kwa TIMATSI Voice, mlike, mshare, mcomment, au sio? Sina la kuambia zaidi ya upendo.
Yeah, that's all. So mpaka wakati mwingine, mie nitasalia kuwa Samuel Mbogo.